Amebakisha leo tarehe ngapi? Leo tarehe 10.
10.
Hadi tarehe 12 ya mwezi wa 6 Kibwana atakuwa mchezaji huru. Ukihesabu kutoka sasa amebakisha miezi mitatu kamili kutoka leo na siku hii moja. Ni mchezaji ambaye ukijaribu kuangalia mchango wake tangu amejiunga na Young Africans, niliwahi kuandika katika ukurasa wangu wa Instagram nadhani kama miezi mitatu ama minne iliyopita kwamba I think Young Africans hawana deni. Huyu kijana ameshalipa deni lao.
Swali la msingi kuhusu Kibwana, nadhani Yanga walikuwa na hofu kwa sababu Kibwana subiri kwanza.
Nasikiliza, sijamaliza mkongwe.
Kibwana hakuwa mchezaji wa kumpa mkataba wa miaka miwili kwa age yake na energy yake, lakini kama anamaliza mkataba manake walimpa mkataba wa miaka miwili.
Oya. Vipi kwani?
Amekuwa na contribution kubwa sana kwa Young Africans na
Kila mchezaji imekuwa fashion anapewa miaka miwili, lakini kwa umri wa Kibwana alipaswa kupewa miaka mitatu wakati anaingia.
Eti bro.
Kibwana, mchezaji kama Msheli, kwa Simba labda Israeli, wale vijana vijana. Tatizo ni hofu kwamba huyu atashindwa kuperform, alafu tutakuwa tuna deni sana la kuvunja mkataba wake.
Itakuwa imekula kwako.
Busy.
Mi kwa kumbukumbu zangu mpaka ni muda gani ambaye nimemwona kidogo Kibwana amemiss kwenye squad ni alivyoenda kufanyiwa upasuaji, si ndio eh? Yaani ndio muda huo tena nako mchezaji ambaye ametoka uwanjani ndio akaenda kufanyiwa upasuaji ule.
So, yeah.
Sio kwamba ni mchezaji ambaye tumeangalia kumekuwa na kumiss katika mechi nyingi ndio baadaye uamuzi ukaenda kule.
Of course.
Ilikuwa ni chap, amemiss labda mechi moja, mechi inayofuata akapaa ndege akaenda kufanyiwa matibabu huko.
Mimi
Nilidhani kwamba kile pengine kingeambatana na kuona umuhimu wake, acha wamuongeze mkataba abakie.
Huo ni mtazamo wako.
Kwa mtazamo wangu mimi, kwa sababu niliona contribution yake ilikuwa ni kubwa sana tangu ameingia Young Africans, amekuwa na consistency nzuri. Kuna watu wakati fulani huwa wanabeza wachezaji wenye hate fulani, lakini kwa aina ya mpira ambao anaocheza kijana Kibwana Shomari, no doubt kwamba ni mchezaji ambaye wananchi wanamhitaji sana,
Kanyaga baba, kanyaga baba, kanyaga tu.
Hapo kwenye hate sasa.
na hili limeungwa mkono na beki wa zamani wa Young Africans Bakari Malima Jembe Ulaya, akianikiza kwamba uongozi wa Young Africans pamoja na kwamba target yao kubwa inavyoonekana ni kama wanauwinda kwa udi na uvumba ubingwa wao, ama ubingwa wa msimu huu, wanapaswa waliangalie hili. Tutakuja kumsikiliza Jembe Ulaya, alafu nitarudi kwenu pia wachambuzi. George Ambangile, naona unacheka tu, tuko na meneja hapa atatuambia, alafu meneja wa Mkandala hapokei simu na ni mwanae sana na Job.
Meneja wa mkandarasi nipo hapa, ambao mnahangaika.
Basi ana mameneja wawili, ili silowezekana
bwana
Tena amekaa kimya kama sio yeye.
yule Mkandala anajua mpira na yule last ile mechi ya Simba ile.
Naomba nikwambie maneno mazuri sana kutoka Vodacom. Mkata Shombo upo?
Yes sir.
Nimejaa tele.
Vodacom bwana, huu ni mtandao bora, mtandao super, mtandao ulioenea zaidi nchini Tanzania.
Mambo ya paisha. Tupaishe.
Basi uko live moja kwa moja kupitia Sports Arena ya Wasafi FM. Habari za Dodoma Jiji.
Simba wana mabeki wao wazuri wakati na Azam wana mabeki wao wazuri wakati na wanajua kwamba hana mpango wa kwenda
Na wanadhani kwamba sio hitaji lao
Popote.
nje. Kwa hiyo sisi simply tunazalisha wachezaji kwa ajili ya soko la ndani, kwa
Unajua Simba na Yanga.
soko la ndani.
sababu hata unapomzungumzia Mkandala unafikiria tu kwamba ataenda Simba au Yanga au hata yeye mwenyewe anavyofikiria. Tena akiwa mchezaji huru, maana yake akienda nchi yoyote anapata mshahara mkubwa zaidi kwa sababu hakuhamishwa kwa
Na beki Kibwana Shomari ambaye yeye amebakisha siku 90 tu za kuhudumu pale Young Africans. Bakari Malima yeye amesema kwamba moja kati ya vitu ambavyo Young Africans wanatakiwa vitazame ni kuwa keep wale wachezaji ambao ni hitaji kubwa sana la timu na wameonyesha wana nini tangu wajiunge na timu hiyo, akianza na Kibwana.
Kabisa mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwa Kibwana, kwa performance iliyoonyesha, watu yaani kama ni viongozi wangu wasinichukulie poa, ni mchezaji ambaye ameonyesha kuna kitu fulani amekipitia.
Kama nadhani atakuwa amebakiza miezi mitatu, inatakiwa viongozi kidogo wawe serious. Maana yake ukija ukaangalia sasa hivi huwezi ukawalaumu sana viongozi, wako kwenye pressure ya ligi, lakini kama amebakiza miezi mitatu, nadhani kuna kitu kinaweza kikawa kinaendelea chini kwa chini pasipo kuwekwa wazi. Kwa sasa hivi na uhakika viongozi wa Yanga wako makini sana. Kwa mchezaji kama Kibwana hawezi wakamwachia yani kwa muda wote huu pasipokuwa wameshafanya mazungumzo yani.
Huo umakini ambao unaozungumzia Bakari Malima, unadhani ni umakini gani kama mchezaji amebakisha miezi mitatu na tayari mlango uko wazi kufanya mazungumzo na timu inayomhitaji? Huoni kama Young Africans pengine watakuwa wanachezea shilingi chooni?
Hapana, hapana Mkule. Yaani ninapokuambia viongozi wa Yanga kwa msimu huu wako makini sana. Ukija kaangalia hata timu iliyosajiliwa ni timu ya ushindani. Sasa nadhani kwa Kibwana kwa vyovyote, yani na uhakika kuna mazungumzo yanaweza yakawa yanaendelea chini kwa chini. Sasa si kila kitu kiwekwe wazi au kwenye media. Kwa Yanga Afrika si rahisi sasa hivi kumwachia Kibwana kwa performance aliyokuwa ameshaionyesha yani. Nadhani muda sio mrefu kila kitu kitawekwa wazi.
Kwa hiyo ombi lako ni uongozi wa Young Africans pengine uangalie hili swala, maana si huyu tu peke yake, wako wachezaji ambao mikataba yao inaelekea kuisha, ikiwemo beki kisiki kabisa Bakari Nondo Mwamnyeto.
Kwa huu uongozi mimi ninapokuambia Mkule, mimi sina wasiwasi nao kabisa. Maanake ujue Yanga Afrika ni ishara, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akijaliwa, msimu unaokuja wanakwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa kwa mchezaji kama Mwamnyeto, kwa Kibwana, si rahisi kuwaachia wachezaji lulu kama hao. Sasa kwa vyovyote kuna mazungumzo yanaweza yakawa yanaendelea, ila hawawezi kila kitu wakawa wanakiweka wazi yani. Na uhakika yani muda sio mrefu watamalizana na kila kitu kitakwenda sawa.
Lakini katika football lolote linawezekana. Leo anaweza akawa anaonekana Kibwana Shomari ni wa kijani na njano, na kesho ukashangaa uzi mweupe na mwekundu ukatanda katika mwili wake.
Ni kweli hilo unaangalia, na vijana wa sasa hivi wanaangalia maslahi zaidi, lakini uangalie huku anapokwenda atapata nafasi kama anayoipata Yanga Afrika. Sasa ni vitu ambavyo inatakiwa yani mchezaji awe makini sana kuviangalia. Maana ukija kuangalia kwa Mwamnyeto au kwa Kibwana, sasa hivi pale wameshajitengenezea ufalme Yanga Afrika. Sasa unaweza ukasema uende sehemu ya upande wa pili ukaishia kabisa, watu wakakusahau. Sasa utakuwa umetwanga maji kwenye kini yani. Nadhani yani kuna mambo yanaendelea chini kwa chini, kila kitu kitakaa sawa.
Wewe kuna funzo lolote ambalo ulipata ulipo cross kutoka Jangwani na ukaenda Simba?
Mimi unajua kwa kipindi kile kulitokea nisitofahamu, kuna baadhi ya kiongozi ambaye ndio alinikata yani dakika za mwisho kabisa, yani wakati nimeshajihakikishia kwamba anacheza Yanga Afrika. Sasa ilikuwa ni kwa ajili ya maslahi yake, lakini kwa kipindi kile ujue ni tofauti na sasa hivi, kila nyakati zinakuwa na mambo yake. Sasa kwa kipindi hiki sidhani kama kuna makosa kama hayo yanaweza yakafanyika.
Jembe Ulaya, hivi Jembe Ulaya alicheza Simba? Scenario yake ya kutoka Young Africans kwenda Simba unaikumbuka?
Unajua tatizo tofauti ya wachezaji wa Simba wa Yanga walioenda Simba, wengi walienda wakati kama vile wanaishiaishia. Lunyamila, Mohamed amewahi kucheza kama vile Ngasa. Yaani sio ile hot. Yanga imepata bahati ya kuwapata wachezaji wa Simba
Wakiwa katika
wakiwa hot sana kama wakina Chuji hawa Kevi ya Yondani. Yaani kidogo mchezaji Tambwe akiwa moto.
Tambwe pia walimchukua akiwa wa moto.
Mchezaji ambao sikumbuki vizuri ambaye Simba walimpata kutoka Yanga akiwa wa moto sana anaweza kuwa nani? Sina.